Green Online.
Mimi naitwa Florence Saston Masunga, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 22 mwezi wa 7 2021 tumefanya semina ya kuwajengea wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam uwezo wa kiuchumi. Tumeweza kualika wawezeshaji mbalimbali akiwemo mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam baba yetu Sangaraza, lakini pia tulikuwa na maafisa maendeleo, tulikuwa na wawezeshaji wa benki ya CRDB, Maendeleo Bank, SIDO walikuwepo, TASWE kwa ajili ya kuwajengea wanawake uwezo. Wawezeshaji mbalimbali kwa kweli leo walikuwepo mahali hapa. Nia na madhumuni ni kumwezesha mwanamke kutembea kwa miguu yake mwenyewe. Leo kwa mkoa wa Dar es Salaam tumetoa ndoana watu wakavue samaki. Mwanamke huwezi kumpa samaki mkononi, hatajua kwamba huyo samaki ametoka kwenye ziwa gani. Lakini ukimpa ndoana atakwenda kuvua samaki na hatimaye hata haya masomo anayoyapata leo ataweza kuyafanyia kazi. Hata ukimwambia kwamba akopeshwe kwenye zile 10% zinazotoka kwenye halmashauri ya wilaya zao, anaweza akajua nini maana yetu. Hivyo basi, kwa kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke kwa Tanzania, mwenyekiti wa kwanza mwanamke toka Chama cha Mapinduzi kianze, mama yetu Samia Suluhu Hassan alituita Dodoma tarehe 8 mwezi wa 6 na aliongea na wanawake Tanzania nzima kwa kupitia wanawake wa mkoa wa Dodoma. Lakini moja ya mazungumzo aliongea na wale wanawake ni kuwawezesha kiuchumi. Ndio maana akaruhusu majukwaa ya uwezeshaji. Haya majukwaa ya uwezeshaji kwa sisi mkoa wa Dar es Salaam hatuwezi kuyaunda tu. Lazima tuwaweke wanawake kwenye semina kama hivi, ili hata watakavyounda vikundi vyao mbalimbali, ukitaka kuwawezesha kwa kupitia hizo fursa zilizoletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha kiuchumi, ni lazima wajue kwamba pesa hii naifanyia nini, kuliko kuanza kwenda kuanzisha majukwaa na kuwapatia tu pesa bila wao kujua umuhimu wa ile pesa. Ndio maana wameambiwa kwamba wawezeshaji wengine wameongea kwamba inabidi heshima ya pesa iwepo. Ukikopa unatakiwa urudishe ili yule mwingine naye aweze kupata. Mfano hii fursa ya kupata mikopo kwa kina mama walemavu, wa kina mama walemavu na vijana, ambapo wamama ni 4%, vijana 4%, lakini walemavu pia 2%. Na leo kwenye semina yetu hawa wote wapo humu. Kina mama wapo, walemavu wapo, na pia vijana wapo. Vijana wanawake wa miaka 18 mpaka 35 tunao humu ndani. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kumjengea mwanamke uwezo wa kuweza kufanya biashara, waweze kusaidiana pia na kina baba kule nyumbani, waweze kusaidiana kwa kila kitu, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na kama wapo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, kila siku mtu anaamka anarudi anaamka, basi naye ile 50 kwa 50 wanaoitaka, basi hata kule nyumbani waweze kusaidia kwa kupitia fursa hizi za wanawake. Hivyo basi kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshaanza na tumewapa semina, tunazishusha kwenye wilaya zao, na kwenye wilaya zitashuka mpaka kwenye kata zao, kwenye kata zitashuka mpaka kwenye matawi. Ndio utaratibu ambao tumejiwekea. Hivyo leo tumeanza, lakini tunaendelea mpaka tumkute mtu, mpaka yule mwanamke wa kwenye tawi.
Green Online.